Bwana Yesu apewe sifa, mtazamaji. Karibu sana ndani ya chumba cha siri. Tunakukaribisha, tunakupenda pia. Karibu tumkaribishe Mungu, tuendelee na kipindi chetu.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti alo hai, tunakushukuru Yesu. Asante Mungu wa rehema kwa ajili ya siku ya leo, siku yenye baraka, yenye neema kwetu. Mungu tunaamini. Tumesogea kwako tukikushukuru kwa ajili ya siku ya leo uliotupa kibali kuwepo ndani ya chumba cha siri. Asante Yesu Kristo kwa ajili ya mtazamaji, e Bwana, ambaye na yeye yuko tayari kwa ajili ya kusikia kile ambacho nataka kumwambia siku ya leo. Lakini Mungu, tazama, sisi ni wanadamu tu wa dhambi mbele zako. Tunatubu Yesu, utusamehe pale ambapo tumekukosea e Bwana. Tupo tayari kusikia cha kwako, tupo tayari e Bwana kusema pia ama kututumia sisi kusema na watazamaji. Tunakushukuru e Bwana, tunajifunika kwa damu yako takatifu Yesu. Mungu wa rehema, tunakataa kabisa upinzani wowote katika somo hili, lakini Bwana Yesu, kupitia Roho yako Mtakatifu, Roho wa Mungu ni mwalimu wetu, kiongozi wetu, tunamkaribisha mahali hapa katika jina la Yesu tunaomba tukiamini, amen.
Amina. Asante Irene, barikiwe.
Karibu sana. Amina.
Barikiwe sana.
Karibu, karibu sana mtazamaji.
Amina.
Leo tupo na somo jipya linasema vitu vinasababisha kupungua nguvu ya Mungu ndani yako. Kupungua neema ya Mungu kupunguka ndani yako.
Neema ya Mungu.
Karibu sana usikie Mungu anatuonya kwenye vipengele vipi ambavyo anachukizwa, sababu katika safari ya maisha ya hapa duniani kuna vitu vingi sana.
Vipi?
Kwa hiyo unaweza kukuta mwingine amemezwa kwenye starehe, mwingine amemezwa kwenye huzuni. Yeye kila siku ni huzuni mpaka na Mungu anaamua kwa sasa, wewe basi baki na huzuni wako, ngoja mimi nikae pembeni.
Anahuzunikia nini kila siku?
Huzuni tu inaweza kwa sababu kila mtu ana sababu yake au kila mtu ana jambo lake ambalo linafanya ahuzunike.
Ya kuhuzunika. Ahuzunike. Ndio kila siku.
Labda anamuwaza ndugu yake anaumwa au yeye mwenyewe anaumwa, ikawa ni sababu ya huzuni, ashakata tamaa, huzuni imeingia ndani yake.
Ndio kila siku. Amesahau lile andiko, furahini katika Bwana siku zote. Au
Kwa sababu unaweza kukuta mtu analia. Kwa mfano mtu anaweza kukuta ukimuongelesha kitu kidogo anaanza kulia. Ukajiuliza sasa nimemfanya nini mbona analia? Ana la kwake moyoni amelibeba, ana mzigo, amebebelea huzuni.
Ana la kwake analia, amelibeba.
Kwa hiyo
Tunamsaidiaje mtu kama huyo?
Mara nyingi kama pale katika Wathesalonike, sijui kama sijakosea, kuanzia sura ya 5 pale, sijakumbuka ni mstari wa ngapi, anasema tufarijiane sisi kwa sisi. Kwa hiyo wanahitaji faraja, anahitaji kwanza atiwe moyo, anahitaji yani umpe kwanza joto, yani la upendo kwanza, alafu ndipo anaweza kumuelewa Mungu ambao unaenda kumhadithia au kumuelewesha, ama ni andiko ambalo anaenda kumpa anaweza kalielewa. Lakini hivi hivi inakuwa ni ngumu kwa sababu tayari mtu ana namna hiyo ameshakata tamaa na kila kitu.
Ana maumivu.
Ana maumivu, hata kama mpe chakula kizuri cha namna gani. Yaani huwa atakifurahia, ataenjoy, lakini yeye hawezi kufurahia sababu ndani yake maumivu yametawala na yakaharibu hamu ya kila kitu.
Lakini mtu kama huyo, kwa sababu umeamua kubeba maumivu kama sehemu, ina maana ni kama sehemu ya maisha. Sasa neno la Mungu umeliweka chini. Tunaambiwa iweni watendaji wa neno na wala si wasikiaji. Hata kama kuna mambo magumu yamekupata, hutaki kubeba maumivu continuously. Lazima ufike mahali Uyatue.
uyatue.
Kwa hiyo huyu arudi kwenye neno kwamba yani umeumia ndio, lakini lazima ufike mahali urudi kwenye hali yako, si ndio?
Sawa, unaweza kurudi kwenye neno. Biblia ni pana sana hii, ambao nihitaji pia mtu ambaye anaweza kukupatia hilo neno. Labda hebu soma katika eneo fulani. Au soma labda kama Isaya hivi, Mungu anasema usiogope. Mbona unaogopa? Umebebelea maumivu. Lakini kama hujapewa huo mstari, basi ukifungua hivi huelewi wala yani unavyosoma unaona bado hamna mbali ambacho unakitegemea wewe kukutana nacho. Lakini kumbe kupewa labda Irene, hebu naomba soma mstari fulani. Kwa nini unakuwa hivyo na Mungu ametuambia hivyo? Yaani ile nguvu ya Mungu iliyoko ndani yako, ile sauti tu tayari kuna ujazo, yani kuna kitu ehe.
Inafanya manifestation.
Kwa hiyo unavyoniambia vile, yani kuna namna yani umenipa, yani unavyonipa ile neno na ule nitamkia na kufanya Yesu umenikasa, Yesu umenitia moyo, yani Linaniinua, yani nimeanza kusikia tu ujazo.
Linakuinua.
Kwa hiyo unapokuja kusoma huo mstari, yani kama vile umenijazilizia kwa sababu ile sauti ya Mungu itanirudia kwako wewe, yani kupitia Beatrice. Soma neno fulani, kwa nikosoma, yani nikasikia uliniambia soma neno fulani. Kwa hiyo kuna kitu ambacho kinafanyika. Kwa hiyo tofauti na umeenda kununua labda Biblia mpya dukani, ukaanza kujisomea somea tu pale, unaweza kujikuta maandishi haya hapo, lakini kumbe ukiniambia hebu soma mstari fulani, Mungu anasema 1 2, kwa nini au si Biblia, acha kabisa hiyo nini, unashangaa ndani yako kuna kitu kinafanyika.
Mm. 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 Amina.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaambiwa na Yakobo, iweni watendaji wa neno na wala si wasikiaji.
Ndio.
Tusome sana neno na tukilisoma tulitende.
Mm.
Tukilisoma tu tukaliacha hatutafikia malengo, lakini tukilisoma na kulitenda au kuliishi kama ambavyo mara nyingi huwa unapenda kujazia, tutaona maisha yetu yakiwa ya furaha, amani na utulivu nyakati zote karibia.
Mm. Amina.
Hata tukiumia bado neno linatutengeneza, linaturudisha kwenye hali njema.
Amen.
Hata tukikwazika bado neno linatufanya tuone makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake anayeyasababisha.
Kabisa. Mm.
Kwa mimi nakwazika, ila yamekuja, ila sasa mimi sina nani nalo, yule aliyenikwaza ndo itakula kwake.
Mm.
Lakini pia kwa hiyo
Majaribu yapo yanakuja, lakini lazima yatoke.
tuone namna gani tunavyoweza kutoboa au kuvuka au kupenya.
Mm.
Mungu atusaidie.
Amen.
Irene, tuna somo linasema mambo au vitu vinavyoweza kusababisha neema ya Mungu kupungua.
Mm. Sawa. Mm.
Neema ni upendeleo ambao Mungu ametupa bila sisi kuustahili.
Mm. Mm.
Neema ni upendeleo mkubwa sana. Yaani Mungu ametupendelea sana kwa sababu hatukuwa na kitu cha kuwa hivi tulivyo, ila ni neema yake tu.
Mm.
Kristo Yesu ameiachilia kwenye maisha yetu, tumekuwepo.
Kabisa. Mm.
Neema hii ya Irene ina namna ilivyo. Neema naweza kusema iko kama unit za umeme.
Mm.
Yaani jinsi unavyowasha taa umeme unaondoka.
Inapungua.
Jinsi unavyowasha friji umeme unaondoka.
Mm.
Unavyonyosha umeme unaondoka. Na neema iko hivyo. Irene, una huduma ya kuombea watu.
Mm. Nakusikiliza vizuri hapo kwa sababu umetolea mfano wa umeme.
Mm.
Kama uniti mimi nitanunua uniti zangu hapa ili umeme wake sasa lazima ninunue umeme, si ndio?
Mm. Mm. Mm.
Lakini pia yani unaenda yani jinsi na mwanga unavyoendelea kuwepo uniti zinapungua.
Mm.
Lakini huko kwenye umeme wenyewe unakotoka hakupunguki.
Ila naomba umeme unakotoka kupunguka, ile nguvu iko kule kule. Naomba tukia ya.
Ndipo kama hivi sasa mimi hapa ni mwanadamu, lakini nguvu ninayotumia ni ya Mungu, sio nguvu yangu mimi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ina maana kwamba nisipoongeza au nisipojichaji, ina maana nguvu ya Mungu inaweza ikapunguka, ama matumizi yangu kama ninavyotumia umeme, matumizi yangu mimi inaweza kasababisha nini?
Mm. Yeah.
Sasa nikaweza kusema nisiseme matumizi, kusema tabia zangu mimi.
Matumizi.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo neema inaweza kupungua mtumishi, ambapo unakuwa umeitumia sana.
Mhm.
Umeitumia sana. Wewe ni mwombaji, una deal na watu, unaona jinsi unavyoendelea kuwahudumia wale watu, yaani kuna namna inapungua.
Mm. Mm.
Sasa ashukuriwe Mungu, inapungua kwa sababu ya kuwahudumia watu, lakini kuna vitu ambavyo sasa si vizuri sisi kuwa navyo vikafanya neema ya Mungu ifanye nini?
Mm.
Ipungue.
Pungua.
Bora unapowahudumia watu ikapungua. Unaona, kuna namna Mungu atairecharge.
Hapo ili hata huyo mtumishi
Mm.
ambaye anatumika, kwa sababu tulisema watu wote ni watumishi wa Mungu, kila mmoja amepewa karama yake, jinsi ambao yani jinsi ya kutumika.
Mm. Yeah. Mm, mm.
Mwingine ni mwalimu, mwingine yani kila mtu na jinsi alivyopewa karama yake.
Mm.
Yeah, mimi hapa ni mtumishi na yeye ni mtumishi, wewe ni mtumishi.
Mm.
Sasa swali linakuja, yani natumika, Mungu amenipa kutumika kuwaombea hawa.
Mm.
Kwa hiyo ninavyozidi kuomba, ninavyozidi kuwafundisha, mimi huku ndani yangu napungukiwa. Yani napungukiwaje? Hebu jaribu kumaliza mtazamaji ili aweze kutuelewa.
Ninachotaka kukuambia,
Mm.
narudia kusema neema ni kama unit, au tuseme ni kama simu ilivyojaa charge
Mm-hmm. Sabuni au sabuni ninavyofua inakung'arisha lakini inaisha.
inaisha.
Mm-hmm.
Kwa hiyo chochote unachokitumia kwenye maisha yako sio kwamba kitabaki kuwa vile vile, kuna namna kinapungua, na unatakiwa ukijazeje kuendelea kukaa kwenye uwepo wa Mungu, kuendelea kuona mapenzi ya Mungu, kuendelea kufanya yale yanayomtukuza Mungu.
Mm. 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 Mm.
Hapo itakuwa inapungua, lakini inaendelea kufanya nini? Kuongezeka. Inapungua kwa sababu ya kuitumia, lakini inaendelea kuongezeka kwa sababu umedumu kwenye hali njema. Bwana asifiwe.
Kama Yesu alivyokuwa ameguswa na yule mwanamke ambaye alikuwa anatokwa na damu miaka 12. Akasema ni nani alionigusa nguo yangu? Akasema hakuna. Akasema hapana. Basi ni hao ambao walikuwa wanakusonga songa ndio itakuwa labda wamekugusa.
Akasema no, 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 no.
Akasema hapana, nimesikia nguvu zimepunguka. Nimesikia nguvu imepunguka.
Zimepungua.
Akasema kwa hiyo sasa na wewe umekuja kwa staili. Nikakumbuka ile neno ama ule msemo wa Yesu wakati amesema pale tukisoma kwenye maandiko.
Sikia nguvu imetikiswa kidogo.
Lakini safari yake yeye ya kumtumikia Mungu ilikuwa inaendelea, lakini kumbe kuna kupungua.
Umeona eh?
Kwa hiyo sasa kupungua ni kama vile kujilisha sisi sasa. Mara nyingi sana watumishi tunajisahau kujiombea. Ama kujilisha kwetu tunakuwa ni tuna muda mfupi sana kujilisha wewe kwenye mwili wako ama kwenye nafsi yako. Kwa sababu muda mwingi
Tumelisha sana. Tumelisha sana.
Kwa hiyo soko kuanzia asubuhi mpaka jioni uko busy unawahudumia tu.
Watu.
Ukitoka hapo wewe ndo unaitwa mama ama labda unaitwa baba, una majukumu pia ya familia lazima uyatekeleze.
Uanze sasa ya familia.
Ukitoka hapo yani tayari ndo muda umeshaisha.
Siku inaondoka hiyo.
Yani unafika ule muda ambao sasa unalala, yani tayari usingizi unasema na mimi nipo na yani usingizi nasema na mimi nipo.
Ninakuja.
Kwa hiyo sasa huo muda ambao utakuwa usome neno, ambao utakuwa yani uingie kwenye maombi muda mrefu, unaweza kujikuta ukasema umepungua kwa ule nyakati ambao bado. Unaweza kujikuta ule muda wa kulala umeshafika, ukasema ngoja nipumzike, alafu ikifika saa 8 usiku nitaamka kwa ajili ya kufanyaje? Kusoma neno na maombi. Sasa kama wakina mimi sasa, unaamka saa 8, ukichelewa kuamka saa 8 ukajikuta ni saa 9, maombi ya kwako binafsi au maombi yangu mimi yanakuwa sasa hayapo, nakuwa sasa naanza kupokea simu za watu.
Sio rahisi. Uko na watu.
Napokea simu za watu, ina maana mpaka ile saa 10. Sasa saa 10 kuna wale wachelewaji, ngoja tu nimhudumie. Ngoja tu nimhudumie. Unamhudumia kidogo, nasema sasa na mimi ni pumzike.
Nipumzike.
Hata ile kupumzika kama wiki hii niko zamu ya Morning Glory. Kwa hiyo sasa unaweza kujikuta muda wa kulala tena haupo.
Haupo.
Kwa hiyo hapo naangalia hawa wanafunzi wanaenda shule, nijiandae sasa, naandaa hapo sasa akili ananiambia jiandae kwa ajili ya kusimama Morning Glory. Kwa hiyo unaweza kujikuta uko unarudi kwenye Morning Glory, narudi ni asubuhi tayari.
Familia inahitaji huduma, baba aende kazini, watoto waende shule.
Familia wanahitaji, baba anahitaji huduma, mtengenezee. Umtengenezee kiutafuno. Kwa hiyo usipokuwa makini unajikuta kwamba muda kujilisha wewe huna. Muda kujilisha wewe, yani muda wa kutosha huna. Unaingia kuandaa kuandaliwa nyumbani hujamaliza, hodi zimeshaanza kuja. Tofauti na hapo, na wewe kuna mahali ambao utakuwa uingize hata cha kwako na wewe utafute namna gani unaingiza pesa yako. Kuna ukajikuta uko hivyo uko hivyo uko hivyo. Kumbe kuna namna ambayo unaweza kuta unapungua, au unaweza kuna namna ambayo yani si nasemaje, na shetani anaweza kujikuta anapata nafasi. Na mara nyingi imeshagundua shetani anapata nafasi pale kwenye kuchoka watumishi. Si umeelewa? Yaani kwenye kuchoka pale mbaki kula miao, hebu ngoja kwanza ni yani maombi ya maana pale unakuta hamna. Kwa hiyo unaweza kuta pale pale kwenye kuchoka pale kuna roho inaweza kutoa imeingia. Kwa sababu unaweza kuta kuna yani kwanza kwenye familia unaweza kujikuta kwamba kuna kitu kinafanyika pale, au una watoto wanakuambia mama mama nini? Yaani ukajikuta kama mbona mnanisumbua? Yaani kama mwanadamu unaweza kuta pia na roho ya siri imeingia. Pale pale shetani anasema hapa hapa mimi nakuindaga sana nikamate kinywa chako ili usiombe, ili usiwe natusumbua.
Sasa leo, one mistake, one goal.
Ndo nakutaka. Kwa hiyo katika uchovu wako ule pale unasema ngoja nitaamka saa ngapi sijui nini. Tayari umeacha, umeomba maneno mawili. So ukiombewa habari ya mtumishi sio kwa maneno mawili, ujue una vita. Ujue kutwa nzima umeshinda kuwapiga piga hawa kwa huyu ambaye alikuja kwenye huduma. Sasa vita yake hapo si mchezo, ni kama vile umetoka sasa labda kwenye kulima, yani ujue hapo naye vumbi, kwa hiyo unatakiwa ujikumte vizuri. Sasa huna muda kujikumta vizuri, natokea nini pale?
Hatari, hatari. Mwingereza anakuambia one mistake one goal. Kwa hiyo lazima tufike mahali tuone namna gani ya kukaa vizuri, tusije tukakutana na changamoto hizo. Barikiwe mtumishi, Bwana asifiwe.
Amen.
Somo letu lina maandiko toka kitabu cha Cha Warumi 5:17. Irene, tunaomba utusomee Warumi 5:17.
Warumi 5:17. Na Mungu nasema,
Tusikie tunaambiwaje.
kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja, zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima kwa yule mmoja Yesu Kristo.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hebu unaweza kuisoma Mwanzo 6:8.
Mwanzo 6:8.
Ni shauku ya Mungu kwa watoto wake kuona tunadumu kwenye neema na kuongezeka, kwa sababu hapa Mtume Paulo hapa anatuambia, anasema wapokeao wingi wa neema. Ina maana kama neema ina wingi inaweza kupungua pia, si ndio Irene? Inaweza kupungua. Mwanzo 6:8 anasemaje?
Nasema lakini
Nuhu.
Nuhu akapata neema machoni pa Bwana.
Imeishia hapo.
Imeishia hapo.
Okay. Nuhu akapata nini? Neema machoni pa Bwana.
Neema machoni pa Bwana.
Kwa hiyo tunaiona neema ambavyo inaweza kumjilia mtu, mtu, mtu. Lakini tunarudi sisi mkandamizo wetu leo au msisitizo wetu leo, kupungua kwa neema. Mambo yanaweza kusababisha neema kupungua. Hayo mambo yako matatu. Ni dhambi, ni uchungu na manunguniko. Dhambi, uchungu na manunguniko. Haya mambo Irene yanatutesa sana watu wa Mungu. Yanalitesa kanisa, yanalitesa taifa, yani ni mambo ambayo yamekuwa ni kichomi. Sasa haya mambo tunapokuwa nayo, neema ya Mungu inapungua. Ndio maana nimekuambia bora unavyoitumia neema katika huduma, unaona kuliko neema ukawa nayo lakini ikapunguzwa na dhambi, ikapunguzwa na uchungu, ikapunguzwa na manunguniko.
Sasa uchungu unavyoingia, hiyo ni roho ya mauti, kwa sababu uchungu, ukiwa na uchungu huu, yani huwezi kuona furaha chochote kile ambacho kiko mbele yako.
Naeleweka?
Kwa hiyo utajikuta umefanya vitu vigumu na vibaya, ukitegemea labda nikifanya hivi nitafarijika moyo. Kwa mfano, mtu anasema siwezi kuumizwa hivi kwenye ndoa na mimi lazima nilipize. Mtu kama huyu ina maana na uchungu ndani yake, amekosa suluhu au amekosa faraja. Anaona kwamba nikienda labda na mimi nikitoka nje au na mimi labda nikipata mpenzi wangu nitafarijika moyo.
Hivi shortly tu nikuulize swali, huwa inarudisha faraja?
Akajikuta kwamba Sasa ndio nilikuwa naendelea sasa hapo kusema kwamba anajikuta ametoka nje, ameharibu, ameingia dhambini, alafu pia anapokuja kugundua kwamba hakuna alichokifanya, kwamba kama ni ile maumivu bado yako pale pale, anasahau hata huyo huko nje nani mwanadamu, lazima watakwazana tu, lazima watapishana tu. Lakini vile vile tayari kuna roho tayari ambayo umeshaingiza ndani yako wewe hapo, ambayo sasa yani unaendelea kuongeza roho ya mauti ndani, lakini kwa sababu si nisemeje hapo ambaye nianza nikaeleweka, kwa sababu maumivu yako ndani ya moyo, unataka upate amani. Yaani ni wewe mwenyewe, unajua wewe ndio daktari mwenyewe. Kila siku, hata kipindi kilichopita nilisema daktari kwanza ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo usipoamua kujitibu mwenyewe ukaamua tu kutafuta watu wa kutibia, ni uongo. Si kama naeleweka? Maumivu ambayo tunazungumza labda maumivu ndio tafute tu watu au nikatafuta tu wanaume labda ndio nipone moyo, nipone nafsi yangu. Hamna kitu kama hicho. Utazidi kujiumiza na ile maumivu hayataka yafanyaje yaishe, kwa sababu ndo tayari utakuwa umeshaingiza mauti, kwa sababu mkijuana kwamba kumbe wewe na 50 zako na wewe na 50 zako, hiyo ndoa bado ni ndoa kweli?
Hapana.
Bado tayari, yani hapo si ndo tayari mmeivunja, umeimalizia. Lakini wewe ungekuwa umetulia ukajua jinsi ya kutuliza moyo wako, na hakuna namna yote zaidi upige goti kumlilia Mungu. Maumivu yote anataka kumbebesha Yesu. Kwa Mungu atakwambia fanya 1 2 3. Lakini kama umebebelea maumivu alafu unakimbilia vitu kama hivyo, maumivu hayawezi kuisha.
Okay. Mungu atusaidie. Kwa maana hiyo uchungu ni nini?
Kama nime
Mtu akikuuliza uchungu ni nini, unaweza kumwambia?
Uchungu ni maumivu ambayo yanasababisha roho ya mauti. Yaani tuseme ni roho ya mauti ambayo imeingia kuua maisha yako. Kwa sababu kila kitu utakiona sio kizuri.
Kabla ya kuwa roho ya mauti, mpaka mtu amekuwa na uchungu, nini kimeanza?
Inategemea sasa saa hiyo wewe uchungu wako umesababishwa na kitu gani. Saa zingine unaweza kuta ni roho ya maumivu, inategemea roho uchungu kwamba labda umeingia hasara, umefukuzwa kazi, au kwenye ndoa ndio hivyo, labda umesalitiwa, unajua mwenzangu hajawa mwaminifu kwenye ndoa, amekuumiza. Lakini pia unaweza kutoa mtoto pia amekuwa ni sababu ya kuletea maumivu, kile unachomwambia hasikii wala haambiliki chochote. Hapo unaweza kujikuta kwamba unatumia gharama kubwa sana kwa ajili ya mtoto, unajikuta kwamba gharama hiyo unakopa, unafanya nini, bado nakupa maumivu. Kwa hiyo inategemea kwamba hilo lango la maumivu limeingia kutoka wapi.
Hebu itafute Zaburi ya 73:21 hadi 22. Naomba niongezee hapo kwako. Uchungu ni mrundikano wa maumivu ambayo yanatokana na kutoachilia mambo. Uchungu ni mrundikano na 3:21 hadi 22.
Zaburi 70 na ngapi?
Narudia tena, uchungu ni mrundikano wa maumivu ambayo yanatokana na kutoachilia mambo. Umeyatunza tu ndani ya moyo na yanaendelea kukuumiza. Tusome hiyo Zaburi.
Zaburi ya 73 mstari wa 21, na Mungu anasema, moyo wangu ulipoona uchungu, viuno vyangu viliponichoma. Tupo eh?
Zaburi 21 hadi 22.
Mpaka ngapi? Aya, mstari wa 22 na Mungu anasema, nalikuwa kama mjinga, sijui neno, nalikuwa kama mnyama tu mbele zako. Kwa hiyo kutokujua neno hapa ina maana maumivu hayo hayawezi kufanyaje?
Ni
Kukuachilia, kwa sababu Mungu amesema njoni kwangu nyinyi wote mlemewa na kufanyaje? Kulemewa. Njoni kwangu nyinyi wote msumbukao na wenye kulemewa na mzigo, apate kuwapumzisha. Kwa hiyo uchungu ni mzigo mkubwa sana. Lakini pia uchungu unakuta ni unasababishwa na laumu, yaani vitu vingi. Ndio maana kama ulivyosema ni nini?
mrundikano.
Mrundikano. Tukirudi kwenye hiyo Zaburi ya 69 mstari wa 20. 69 mstari wa 20, na Mungu anasema, laumu imenivunja moyo, nami ninaugua sana, nikangoja aje wa kunihurumia, wala hakuna, na wa kunifariji, wala sikumwona mtu. Kwa saa zingine lawama, maneno,
Manung'uniko.
manunguniko, vitu vingi, yani unakuta umevibebelea. Kwa hiyo Mungu anasema utatafuta mtu
Hatatokea.
hatatokea. Kumbe ni Mungu tu pekee ambaye anaweza kuondolea nini?
Hizo.
Na katika maisha cha kwanza jamani ni amani.
Yes.
Yaani ukikosa amani kila kitu yani utakiona ni kichungu kwenye dunia. Kila yani utajikatia tamaa. Chochote unachokifanya wewe huna amani tu, upo tu. Amani huna.
Mungu atusaidie.
Kabisa.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Jambo lingine ni dhambi. Irene, dhambi inajulikana. Tumeambiwa dhambi ni uasi. Inajulikana. Kwa hiyo dhambi ikijaa kwenye maisha ya mtu, neema ya Mungu inapungua. Inapungua.
Kabisa.
Na tumetenda dhambi nyingi sana, ndio maana tunaomba Mungu tu atusaidie kwenye hili eneo, tuwe salama, tutoke salama, tusiogelee dhambi kwa sababu neema ipo. Unaona eh? Kuna time tunajitia moyo kwa vile neema ipo basi, nitafanya hiki, nitafanya kile, si salama. Unaona liko vizuri, halijakaa sawa.
Hajaja vizuri kabisa.
Kwa hiyo Mungu mwenyewe atusaidie tusidumu kuogelea kwenye dhambi. Hebu Irene itafute Warumi 5, Warumi 5:16.
Warumi 5:16 na Mungu anasema, wala kadri ya yule mtu mmoja aliyefanya dhambi, si kadri ya kile kipawa, kwa maana hukumu ilikuja kwa njia ya mtu mmoja ikaleta dhahabu, bali karama ya neema ilikuja kwa ajili ya makosa mengi ikaleta kuhesabiwa haki.
Bwana asifiwe.
Amen.
Naomba niongezee Warumi 5:20-21, maandiko yanasema, lakini sheria iliingia ili kosa lile liwe kubwa sana, na dhambi ilipozidi neema ilikuwa nyingi zaidi, ili kwamba kama vile dhambi ilivyotawala katika mauti, vivyo hivyo kwa njia ya haki neema itawale hata uzima wa milele kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Tumeelewa vizuri? Naomba uitafute Zaburi 79:9 wakati mimi namtafuta Yeremia 1:7. Tuone hizi dhambi tunaambiwa nini. Kuna siku nilikuwa naongea na mtu nikamwambia, unajua ukiita dhambi unailembesha, iite zambi. Alicheka kama wewe unavyocheka.
Kwa hiyo naomba umenichekesha sasa.
Ita dhambi.
Zaburi ya 71, 79
9. Mstari wa 9.
mstari wa 9.
Yeah.
Na Mungu anasema, E Mungu wa wokovu wetu, utusaidie kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Utuokoe, utuorifishe. Kiswahili kigumu.
Some vizuri na Kiswahili chako kigumu.
Hatukorofiri dhambi zetu.
Atugofiri.
Hatukofiri, neno gumu sana jamani.
Gofiri, gofiri, tumishi.
Kofiri dhambi zetu kwa ajili ya jina lako.
Mpaka 10. Mpaka ni 9 tu.
Mpaka 10 au ni hapo tu? Sawa.
Ni 9. Naenda Yeremia 1:7. Maandiko yanasema, lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalo kuamuru.
Ndio.
Itafute waraka wa kwanza wa Yohana 5:17. Yaani kuna vitu Mungu anataka tuvifanye kwenye maisha yetu. Anatupa maelekezo sahihi na hataki tupungue eneo. Anataka kila kitu kikae sawa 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 na alivyotuelekeza. Sisi sasa huwa tuna tabia za kuweka vya kwetu.
Neno la Mungu linasema katika waraka wa kwanza sura ya 5 ule mstari wa 17, neno la Mungu linasema kila lisilo la haki ni dhambi, na dhambi iko isiyo ya mauti. Ha? Mungu tunaambia mshahara wa dhambi ni mauti.
Ipo isiyo ya mauti. Tunaambiwa hapo.
Ipo isiyo ya mauti. Jamani, narudi mstari. Kila lisilo la haki ni dhambi, na dhambi iko isiyo ya mauti.
Tumeelewa mwandishi? Ipo dhambi isiyo ya mauti.
Tueleweshe hapa. Hebu tueleweshe mstari huu.
Naomba tuende kwenye manunguniko kwanza.
Usimwache mtazamaji katika kuhema.
Huyu tutakutana naye.
Kwenye manunguniko.
Jambo linalofuata manunguniko. Tumesema uchungu, tumeingia dhambi, sasa manunguniko. Manunguniko nayo ni vitu ambavyo vinafanya neema ya Mungu ifanye nini?
Ipungue.
Ipungue kwenye maisha yetu. Vitu vinafanya neema ya Mungu ipungue kwenye maisha yetu. Kwa hiyo kama watu wa Mungu tumekumbwa au tumesongwa na roho ya manunguniko, yani kila wakati ufanye nguvu ya extra, yani ufanye nguvu kubwa ya ziada kuhakikisha hiyo neema una namna unavyoi.
Manunguniko ni nini kwanza?
Manunguniko ni hali ya kutoweka jambo bayana, ukabaki unaugua nalo mwenyewe au unanungunika pasipo kulifikisha sehemu husika. Yani mimi kuna kitu kinanikera kwako, badala ya kuja kukuface tukaliweka mezani, sikwambii, nabaki huko.
Uniambie. Unanungunika. Lakini pia hapo hapo kunungunika, roho ya kutokuridhika haingii ndani yake.
Vyote vinatembea pamoja. Hawa ni kulwa na doto.
Vinaenda pamoja.
Ni kulwa na doto.
Kwa sababu unakuta unanungunika, kuna jambo hujaridhika na wewe kila siku kunungunika, uriziki. Au uriziki na ile neema ya Mungu ambayo Mungu amepaka, kile ambacho Mungu anakufanya juu yako huriziki unataka. Kwa sababu sasa ni roho ya kutokuridhika. Kile unachokiona machoni pako unakitaka.
Unatamani kiwe chako. Ile nguvu alionayo yule mtu unatamani iwe yako. Lile jambo unatamani iwe. Yaani nimekwambia wale ni kulwa na doto, manunguniko na
Ile nguo aliyovaa mimi ingekuwa ni mimi ndio kwangu nivae.
Ile nyumba hii, nyumba yangu mimi naona kama haijakaa vizuri, nilikuwa nataka iwe kama fulani.
Irene, unaenda wapi?
Ndio vitu kama hivyo. Sasa hiyo roho ya kutokuridhika ndio inaleta manunguniko, ambao vitu kama hivi vidhambi hivyo ndio vinaingia kwa staili namna hiyo. Ulimi unakiri vitu ambavyo haitaki kukiri, saa hiyo wewe unaliweka.
We acha mtumishi, acha.
Sawa, twende. Mtazamaji, sio kama unaelewa ile somo hapa kama tuko sahi.
Lina
Lina vitu vingi.
Na manunguniko ya Irene yapo.
Kabisa.
Last week tulikuwa na kipindi Roho ya Manunguniko. Tulikuwa nacho? Yeah, Roho ya Manunguniko. Nafikiri tulikielezea vizuri, lakini sasa kwa sababu tumekutana na hili kwamba manunguniko yanapunguza neema ya Mungu, uchungu unapunguza neema ya Mungu, dhambi inapunguza neema ya Mungu. Kwa hiyo ndio maana nalo hili sasa tuko nalo kwa namna yake. Hebu isome Wafilipi 2:14. Wafilipi 2:14. Isome.
Filipi 2:14 Mungu anasema, yatendeni mambo yote pasipo manunguniko wala mashindano. Ili onyo kabisa liko wazi. Yaani Mungu anatuonya kwa nguvu zake zote.
Kwa hiyo tunafanyaje hapo?
Ni kuacha.
Tunatakiwa tufanyeje?
Hapa ni kuacha
Tumeambiwa tuyatende mambo yote pasipo
manunguniko wala mashindano.
Sasa leo kama hilo andiko tunalo, tunalijua na tumeambiwa tuwe watendaji wa neno. Kwa nini tunanung'unika? Kwa nini tunashindana? Kama hilo andiko tunalo, kama neno tunalo la Mungu, kwa nini tunafanya haya?
Hizi ni roho sasa, sio ni tabia, sio ni nafsi ambazo yani sijajua. Sasa sijajua hizi roho pia zinakuja kutokana na malezi saa zingine. Naweza kukuta labda umezaliwa nazo, ni tabia ambazo umezaliwa nazo. Lakini pia sio ni malezi au ni mzunguko au sio ni kitu gani kinachoendelea kwenye maisha yetu. Unajikuta kuna tabia ama kuna roho ambazo zimeongezeka. Na hiyo nikuta ni roho kama za kuambukizana au ni roho za kuiga, nakuta imekomaa, imekolea. Unaweza kujikuta ulikuwa na mtoto mzuri tu, sio mdokozi, lakini umeshangaa mtoto ameenda shule amerudi amekuwa ni mdokozi. Jiulize hii tabia imetoa wapi?
Ameitoa wapi?
Ameitoa huko kwa wenzake. Ana rafiki mdokozi. Ameona kwamba yeye alidokoa kalamu, alishiwa kalamu, alidokoa kalamu, akaifanya yake akaandika. Na yeye kesho akawa hana. Na mimi nadokoa kama yeye aliiba sabuni kwa fulani akafua. Hela yake yeye ashakula, sema nitaenda kuiba, nitamuibia. Si nimeona na miche mingapi nitamuibia tu. Kwa hiyo ni roho ambazo tayari imeshaambukizwa kidogo kidogo, unakuta imeshakuwa ndani yake. Ni roho ambazo saa zingine za kuambukizana, za kuigana.
Mungu atusaidie. Na Irene, kama kuna vitu ambavyo tunatakiwa tumuombe Mungu atusaidie tupone.
Kabisa.
Manunguniko. Mimi dhambi najua tutaziacha tu, dhambi tutaziacha. Lakini manunguniko na uchungu, haya mambo mawili ya Irene yanatesa sana.
Nitakuwa yatoka.
Irene, watu ndo maana leo hata Mungu kama vile asikie maombi. Mungu anasema asikie maombi ya mtu mwenye uchungu. Lakini leo kama mko watu 10 mnaomba, jua 8 wote wana uchungu. Na ndio maana unakuta maombi mengine mtu anakuwa, kwa nini sasa Mungu una huko sasa naenda wapi tena kwenye kuomba huko naenda wapi? Hebu niambie ni stop. Nakwambia hilo nalirudia, kama tuko watu 10 tunaomba, jua watu 8 tuna uchungu. Sasa niambie, tuko 10 tunapeleka ajenda mbele za Mungu. Mungu asikie maombi ya watu 8 kwa sababu Mungu hajawahi kusikia maombi ya mtu mwenye uchungu.
Anatusikia tu ni kelele.
Kwa hiyo unaona kwamba wakati mwingine tunapiga kelele tu, yani hakuna kuomba wala kufanya nini. Tunapiga tu kelele.
Ndipo nasema jamani, kuna vitu, kuna kazi ambayo inatakiwa ifanyike. Mtoto, yani kutumia mikono ndipo ikamilike. Sasa wewe utumie mikono na bali kuimba, nitakuja kufanya si nini, yani haikamiliki hiyo mpaka uiguse.
Mtu anaagiza na mdomo, nitakuja, asogei.
Hizo ni kelele tu.
Mungu atusaidie.
Fanya.
Waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro 5:5 5:9. Maandiko yanasema, au umepaona? 5:9 anasema, nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa Kwa ndugu zenu walioko duniani, nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti. Mungu anataka tuwe thabiti katika hali tulizo nazo.
Amina. Basi kipindi chetu ndio kinaisha, bado nani hapo?
Natamani utusomee andiko moja
Liwe la mwisho. Mpe mtazamaji.
liwe la mwisho, Efeso 2:8. Tumpe mtazamaji.
Yeah.
Okay, ataifungua Efeso 2:8, lakini nataka ni kave hili somo na maneno haya.
Sawa.
Tunapoliamini neno la Mungu, neema yake inatuwezesha kushinda wakati wa kushindwa. Tunapoliamini neno la Mungu, neema hiyo ya Mungu inatuwezesha kushinda wakati wa kushindwa. Imeeleweka?
Mimi nakuelewa. Sijui kama mtazamaji anakuelewa.
Anaelewa, we yuko makini huyu. Anaelewa.
Sawa.
Anaelewa.
Basi tuende mbele za Mungu tuombe, tumwambie Mungu atusaidie neema ya kwake Mungu isipunguke katika maisha yetu.
Amen, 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 amen.
Isipunguke kwako, isipunguke kwa mume wako au kwa mke wako, isipunguke kwa watoto, isipunguke pale ambapo
Amen, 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 amen. Tunaihitaji. Tunahitaji neema wakati wote.
Katika eneo la uchumi, kila mahali neema ya Mungu isipunguke.
Neema ya Mungu iwepo, iwepo. Mi labda kabla hujaenda kwenye kuomba, miaka kadhaa nilipigiwa simu na mtu, ni mtumishi wa Mungu mkubwa tu, akaniambia, tena aliniita kwa jina langu, akaniambia, Beatrice, nilikuwa nakuombea lakini sauti ya Mungu kaniambia neema ya Mungu imepungua.
Imepungua.
Yeah. Yani kwangu neema ya Mungu imepungua kwangu.
Imepungua.
Ha! Ilinishtua Irene. Alikuwa jepesi, sikuwa salama mpaka nilivyorudi kumuuliza Mungu, what's wrong with me?
Nacheka tafsiri mazuri.
Yeah, iliniogopesha, nilihisi kama na shimo linaweza likafanya hivi mimi neema ya Mungu, nikauliza nini nimefanya mpaka neema ya Mungu ifanye nini? Ipungue.
Ipungue.
Unaona? Na nikarudi kukaa sawa. Na kweli yale mambo aliyoniambia nilikuwa nimeyaishi. Umenielewa mtumishi? Nilikuwa nimeyaishi. Kwa hiyo mimi nikarudi nikamwambia Baba unisamehe. Kwa sababu kweli nimeumia, kweli nimefanya hivi, nimekutana na hiki na nilishindwa kuhimili kama mwanadamu. Baba unisamehe. Nikarudi kutubu. Irene, you can't believe. Saa kama 9:10 yule mtumishi ananiambia Mungu ameniambia amekuvalisha vazi jingine. Kwa hiyo ule muda niliokaa kumlingana Mungu kwamba no, nimekukosea, ndio. Kama neema yako inapungua kwangu, nimekukosea. Sasa akanisamehe na akamuonyesha tena yule mtu, kwa sababu yule mtu mimi sikumwambia ratiba yangu. Unanielewa Irene?
Ni Mungu alikuwa anazungumza na wewe kupitia yule mtu.
Umeona? Ehe. Akamuonyesha yule mtu kwamba navalishwa kitu kipya, vazi jipya. Ile I see Irene haikuwa siku nyepesi. Huwa siisahau sana kwenye maisha yangu. Kwa hiyo Mungu atusaidie, neema inaweza ikapungua na mambo haya matatu, dhambi, uchungu na manunguniko, tufike mahali tuviache, vitatukosesha kumuona Mungu. Mungu alibariki neno lake. Karibu mtumishi kwa ajili ya maombi.
Amina. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ilo hai, tuko mbele zako Bwana Yesu tukikushukuru mno sana kwa ajili ya somo hili la leo. Ni somo ambalo limetukumbusha vitu vingi sana mno, e Bwana. Tumekuja mbele zako sisi watoto wako. Sisi ni wanadamu, tunajua Mungu tunatenda dhambi. Dhambi ya kunung'unika, dhambi ya tofauti tofauti katika safari ya maisha yetu. Saa nyingine tumeongea uongo. Ni Mungu hapendezwi pia hata kuongea uongo kabisa. Kuna mahali neema Mungu inapungua katika maisha yetu kwa sababu ya sisi wenyewe. Tunashindwa kutembea katika msingi wa kwako, msingi wa kukupendeza we, e Bwana. Tunatubu e Yesu Kristo, tusamee e Bwana. Kuna mwingine umempa karama lakini ameifukia, anashindwa kuifanyia kazi. Yamkini anadharau ama anaidharau hiyo karama. Natubu kwa ajili yake, ninaomba toba na rehema kwa ajili ya huyo mtu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti lo hai. Ninaomba rehema kwa ajili ya watumishi wako wote e Yesu, natubu. Ninaomba rehema e Bwana, pale ambapo maumivu yameingia ndani yake, manunguniko yakawa ndani yake, amesahau kwamba yeye ni mtumishi, amesahau kwamba neema hii inatoka kwako, amesahau kwamba vyote hivi ni kukabidhi kwako wewe Yesu. Tunatubu juu ya hili katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti lo hai. Lakini Mungu umetupa mamlaka katika Yeremia sura ya 1 mstari wa 10. Umetupa mamlaka ya kubomoa na kuharibu na kuangamiza.
Nasi tunabomoa na kuharibu hizi roho zote ambazo zinatufuatilia katika ulimwengu wa roho, zinasababisha neema ya Mungu kupungua. Tunaachilia damu ya Yesu, tukikataa kabisa kwa damu ya Yesu Kristo hizo roho zote. Kwa jina la Yesu Kristo tunafunga hiyo milango ya dhambi, tunafunga hizo roho za manunguniko, tunafunga katika jina la Yesu Kristo kila tabia za uharibifu ambazo zinasababisha kupungua kwako, e Bwana. Tunang'oa na kuharibu hizo roho zote. Roho Mtakatifu tusaidie, tusipungue, tusirudi nyuma. Neema yako Yesu iongezeke, isipungue juu ya watoto wetu, isipungue e Bwana katika ndoa zetu, isipungue katika safari ya maisha yetu. Neema yako itawale kila mahali e Bwana, na katika vyanzo vyote ambavyo Mungu tunapata fedha kwa ajili ya maisha yetu. Bwana Yesu Kristo wa Nazareti hai, neema hii isipunguke kwenye biashara huyu mtazamaji, neema hii isipunguke katika ofisi yake anakofanyia kazi, neema hii isipunguke katika mashamba yake e Bwana Yesu Kristo. Umetuahidi kwamba natubariki kila mahali, baraka hizi zisipunguke juu yao, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Tunaomba Mungu tukiamini wewe ni Mungu unayesikia, Mungu ambaye Yesu Kristo anaenda kutenda sawasawa tuombavyo. Katika jina la Yesu tunaomba tukiamini, amen.
Amina. Irene, Mungu akubariki sana.
Amen.
Asante sana. Tunamshukuru mtazamaji, amekuwa nasi toka tumeanza mpaka tumemaliza. Naamini kuna kitu kikubwa atatoka nacho Irene, si ndio?
Kabisa. Sikilize tu mwanzo mpaka mwisho.
Hatutamani kuona neema ya Mungu ikipungua kwenye maisha yetu, yaani neema iwe ya kujaa ya kujaa ya kujaa kila wakati. Tunamwomba asisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment na kuendelea kutusupport ili kazi ya Mungu iendelee kusonga mbele. Tunampenda sana na tunathamini uwepo wake kwetu.
Amen.
Amina.
Amina.